Maandiko yanasema vizuri, mume ni kichwa ya nyumba, jinsi Kristo ni kichwa ya kanisa. Kichwa ina vitu vifuatavyo. Number 1, utakuwa macho ya mke wako, utakuwa masikio ya mke wako, utakuwa amani ya mke wako. Ndugu yangu Noah, uwe kichwa ya nyumba yako. Kichwa haiwezi kuishi pia bila moyo. Msichana yangu, uwe moyo wa nyumba yako. Ili kichwa ifanye kazi, lazima kuwe na nini? Na moyo. Kazi ya moyo ni kuhakikisha ya kwamba amehakikisha kuna uhai katika viungo vyote vya mwili. Ni kweli ama si kweli? Uwe moyo wa mzee wako. Huwa ninazungumzia moyo ya kwamba Mungu aliiweka mali salama kabisa na akaiweka mahali ambapo inafichika, lakini huwa inafanya kazi nzuri zaidi. Wacha niulize, kama mume ni kichwa na mke ni moyo, nani hahitaji nani? Ama kiungo kani hakihitaji kiungo kani katika mwili, katika sehemu hizo zote mbili nimetaja? Hawaja niulize swali la pili. Ni kani ina nguvu kuliko kani? Ati moyo ndio ina nguvu? Wangapi wanasema moyo ina nguvu? Wangapi wanasema ati kichwa ndio ina nguvu? Sasa hii ni nini sasa mnasema? Hii hesabu imewaangusha. One yenye nimesema ni kwamba mume ni nini? Kichwa. Na ndani ya kichwa kuna vitu vingi. Okay. Mimi siwezi kusema, lakini najua tu katika ndani ya kichwa mahala hapa ambapo tunaona hapa mbele ni kwamba kuna mahali ambapo panatumia reasoning. Hapa wapi? Hapa mbele hivi. Ukienda katikati hapa, hapa ni mahali pa kupokea habari kutoka sehemu mbalimbali na kudistribute habari. Hapa pia ni mahali ambao kuna nguvu inashikana na spinal cord, na kwa hivyo inaendesha nguvu ya utendaji. Sehemu hii yote ikicoordinate vizuri huwa inafanya kazi kwa pamoja. Lakini wacha nirudi tu kwa kifupi niseme mambo machache. Information ama habari inapofika kwenye ubongo ya mwanadamu inachuchwa katika mahala hapa kwamba ni mambo yapi umeyapokea. Na ukipewa habari ya kuonyesha kwamba kuna hatari, hapa itatafsiri ya kwamba kuna hatari. Hebu uliza kichwa upande ule mwingine itoe nguvu ya kutoroka. Na kwa hivyo nguvu itapatikana kwa sababu kuna kitu kinaitwa mawasiliano katika viungo vilivyowekwa kwa mwili ya mwanadamu. Munisikie vizuri, ili nyumba ipate kuishi ni lazima kuwe na mawasiliano nzuri, lazima kuwe na mazungumzo mazuri. Mwandishi mmoja akaandika, mwanasaikolojia akaandika vizuri na akasema mawasiliano yamewekwa katika viungo sehemu karibu manne. Sehemu ya kwanza inaitwa, yani sehemu ya kwanza ya mawasiliano ambao inakubalika inaitwa small talk. Small talk maana yake ni kusema nini? Ni kusema singenge imekatika hapo. Si information imepeana. Alafu ingine small talk itasema how are you? Alafu utajibu namna gani? I'm fine. Kuna mambo zaidi hapo?
Halafu mwingine atasema nafikiri ni vizuri kama hata sio zaidi, nafikiri ni vizuri hiyo kitu ipelekwe hapo, inaishia hapo. Hiyo inaitwa small talk. Wacha nieleze kwa sauti ya upole. Mawasiliano ndani ya nyumba inategemea kiwango kani mumefika. Familia nyingi wamekaa katika sehemu kubwa ya kuzungumza neno moja na inatoshea hapo. Unasema nipe hiyo koti, hiyo kesi imeisha. Nataka socks, kesi imeisha. Na utuletee sukari, kesi imeisha. Mnasikia? Leta hata hakuna sabuni imeisha. Kwa nyumba watu wengi wanafanya mawasiliano katika sehemu ya small talk. Unapeana habari, lete sukari, sabuni imeisha, mtoto amefukuzwa, anahitaji karo. Unasikia hiyo mawasiliano inatoshea hapo. It doesn't involve anything to do with reasoning. Haijaenda na kusema ni nini umesema, umetafakari, umeulizwa, umesema nini. Number 2 inaitwa factual conversation. Yaani hapa ni kusema una habari gani? Kumbe yule msichana ambaye alitoroka hapa, kumbe amepata mjamaa mwingine, wanasikia wameenda na wameishi. Hatukuwa tuna habari, kumbe amepata mtu. Inaitwa factual, yani unapeana habari ambao yamefanyika, but you can't give your comment, you can't give your mind. Hautoi mawazo yako, yani umeficha mambo yaliyo ndani ya moyo wako, lakini umetoa habari. Hapa ndio mambo mengi yanaweza kufanyika. Inaitwa ni kwamba but not personal comments, yani hautoi mawazo yako mwewe mwenyewe kuhusu jambo ambalo umetoa. Hiyo ndio inaitwa sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni mahali ambao unatoa wazo. Wazo ni kusema mimi naona tupande ngano mwaka huu badala ya mahindi. Hiyo ni sehemu ya ngapi? Ya tatu. Yaani ni kusema ideas and opinions are put together. Tunapanda ngazi ya kuweka mambo yaweze kwenda kwa pamoja. Ideas and opinions are put together. You begin to expose your own thought, feelings and opinions. Yaani unaanza kutoa mawazo yako na usungumze na usungumze, yaani maoni yako jinsi unavyoona mambo. Sasa utajipima kwenu kukoje? Kwako kukoje? Nyumbani kwenu mna mazungumzo aina gani? Mnazungumzaje? Nilikuwa sehemu fulani na nimesema hadithi hii mahali pengine, labda umenisikia. Nilikuwa sehemu fulani na mshiriki wangu mama akawa ameanguka kwenye mlima. Mahali ambapo anaishi kulikuwa kuna milima, mabonde na milima. Kwa hivyo alikuwa akitafuta kuni na bahati mbaya akakanyaka mti ambao haukuwa na nguvu ya kutosha, na akaanguka na kufiringika na kufiringika mpaka huko chini. Kwa hivyo akatolewa huko chini kama amekuwa unconscious, yani hana ufahamu. Mwisho akapelekwa mpaka hospitali na mzee wake akajulishwa habari ya kwamba mke wako amepatwa na ajali na kwa hivyo tumempeleka, tumemlaza yeye hospitalini. Mzee akakuja kutoka mahali pa kazi. Alipoingia kwenye hospitali na alipoona mke wake kwa macho tu, akaona mke wake hivi, akastuka na akaanza kutoroka, akakimbia, watu wakamshika yeye. Akarudi, akarudi, akakuja, akarudi, akarudi. Alipokaribia akaangalia, akastuka, ha! Akarudi, akakimbia tena. Alipofanya hivyo ya pili, yule mama ambaye Alikuwa unconscious, ni kana kwamba sijui ni nini ilifanyika, akaanza kusmile. Na kumbe katika mawazo yake akawa anafikiria, kumbe huyu mzee ananipenda kiwango hii ya kwamba anaweza kulia kweli kwa sababu nimekutwa na changamoto hii ambayo sikuwa nayo. Feelings, mahali nilikuwa naeleza ni kwamba wakati unaeleza ugonjwa kwa daktari wako, unamwambia hapa inaniuma, ikaenda hivi hivi, alafu hapa pia nasikia kitu ingine hapa, alafu hata tena tumbo hapa juu inakaa hivi. Hiyo ndio inaitwa feelings. Yaani unaeleza chenye kiko ndani ya moyo wako na mwili wako. Kiwango familia ifike mahali pa kujieleza na kueleza mambo yaliyo ndani ya moyo wake. Hapo inaitwa ni kwamba mawasiliano yamekomaa kiasi ya kwamba huyu mume na huyu mke hataponyoka mikononi mwako kwa sababu munaelewana pakubwa sana. Each one of you express his or her feelings kwa njia nzuri kabisa. Wacha niseme Noah, ukinisikia pamoja na Karu, nyumba inajengwa na mawasiliano. Ukianzia bustani mwa Edeni, hata nyumba pia inapomolewa na mawasiliano. Jinsi unavyoongelesha mke wako, jinsi unavyoongelesha mume wako, inategemea mko na I mean, umeweka yeye mahali kani katika moyo wako. Kama huyu unaamini kiwango ya kueleza yanayokusumbua ndani ya moyo wako, utapona na utaishi kwa hii nyumba. Lakini kama unaishi na mtu ambaye huwezi kumweleza yaliyomo ndani ya moyo wako, maisha ya ndoa hiyo ina changamoto, si hapa. Ninasema kwa utaratibu na kwa upole kwamba ili ndoa ipate kuishi na kudumu ni lazima kuwe na mawasiliano. Sehemu ya kwanza ya mawasiliano inaitwa verbal communication, yaani maneno jinsi unatamka. Karo, huna habari, chenye umepewa ni sauti ambayo huyu mzee ana. Tumia sauti yako, na nataka mtu anisomee mafungu haya haraka haraka, speed speed, nitaenda haraka speed hapo. Tumia sauti yako kwa jinsi Mungu alivyokupatia. Hiyo ni Methali 31:26. Soma kama kuna mtu ananisomea asome hapo haraka sana. Methali 31:26 inasema mke ambaye ameweka mume wake ndani ya moyo wake hufumbua kinywa chake kwa hekima.
Na sheria ya wema katika ulimi wake.
Mama ambaye ameweka mume wake ndani ya moyo wake hufumbua kinywa chake kwa hekima. Hawezi kuongea maneno ovyo ovyo, huwezi kuongea ovyo ovyo, na kuna maneno haitatoka kwa kinywa yako kuanzia sasa. Ukiona umekosa kumpenda mume wako na kumtii na kumheshimu mume wako, unatamka maneno yasiyojenga. Lakini 15 fungu la kwanza hapo, 15 fungu la kwanza, sikia hapo. Methali bado inasema namna gani?
15.
Yes.
Mstari ya kwanza inasema, jawabu la upole
Yes. Jawabu ya upole
ukausha hasira,
ukeuza hasira,
bali neno ni tasamalo lisemalo huchochea ghadhabu.
lisemwalo neno eh? Unaona maneno ambalo linasemwa ovyo ovyo, maneno ambayo unazungumza ndani ya hiyo nyumba Karo, nataka nikwambie una dawa ambayo hainunuliwi wala haiuzwi. Ya kwanza ni sauti yako. Hata hamsemi amina hapo jameni? Si mseme kwa sauti kubwa. Wamama, halo. Muko na dawa ama hamuna? Nani ana sauti? Na sauti yenu inafanana na ya wazee. Na mniambie, mumeona hao wazee? Hebu muone wazee. Unasikia, mnasikia kweli? Dawa ya mzee ni sauti nzuri. Halo? Ukitaka uweze huyu lion ambaye ananguruma nguruma kwa hii nyumba, peana sauti gani? Mororo. Inaenda vizuri ti. Sauti safi. Hata kama mzee alikuwa amekuja na ile bass ile nani, nani, sauti nzuri yenye haiuzwi wala hainunuliwi, ikiingia kwa masikio ya mzee, mzee huteremsha hasira na huanza kuongea kwa sauti ya upole. Wazee mupo? Wangapi wanataka sauti nyororo kwa nyumba? Na mnasikia Biblia inasema, lakini mke mwenye ana maneno ngwi, ngwi, ngwi. Ukitaka kulala hata ngwi, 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 ngwi. Wazee wangapi wanataka hiyo maneno maneno hiyo yote hiyo? Hamna. Kwa hivyo, Karo, dawa ni rahisi. Huyu Esther alifanya maajabu. Alienda na akatumia mambo karibu manne yenye nataka kukupatia siri saa hii. Mmoja ilikuwa ni sauti. Akasema, "Bwana wangu." Akaaddress mume wake vizuri na akamwambia, "Nisikie, mimi nataka tu unifanyie kitu kimoja. Kesho kuja na rafiki zako. Kuja kabisa, nitaandaa karamu." Na alikuwa amevaa. Ya pili, number 2, vaa vizuri. Vaa vizuri. Huyu Esther alivaa vizuri. Akavaa vizuri. Mavazi nzuri sio ya wananchi kuona, ni ya mzee yako kuona. Always nguo ambao ni nzuri ni ile mzee amesema, "This one is good." Na hata ukitaka kuona nguo, kuvaa nguo nzuri nzuri siku zote, mwambie mzee, "Unaonaje hii?" Mzee akisema, "This one is good," vaa hiyo. Hata kama watu wengine wote watasema si good, na mzee wako amesema ni good, inakutosha. Haufai kwa ajili ya watu wengine, unavaa kwa ajili ya nani? Ya Kipruto hapa. Unaona amesmile hata hapa. Esther akadress vizuri, alafu akatoa sauti nzuri. Hiyo ni mawasiliano nawaambia. Akatoa sauti nzuri hivi. Huyu jamaa akaangalia, akasimama, akaona, akatoa ingine. Ingine namba 3, nataka nikupatie, tumia uso wako vizuri. Vitu ngapi nimesema? Hata nguo unaweza kununua, lakini hii ingine yenye nakwambia, uso haununui. Uso wako, hata kama unaweza kuupatia madoido mingi mpaka inameremeta, inakaa namna gani, kama huko ndani haijameremeta, sisi wazee hatuna haja na hiyo. Hamuna habari. Boisiek komelen meche surait nekakile kabiririt anan katuit. Chitugul netindoi muguleldo nekararan ko smart. Using'ang'ane na madoido ya juu, Karo. Karo, watu hawana, hata Biblia inasema vizuri ya kwamba msing'ang'ane na madoido ya juu. Lakini a good smile. Ile unapozungumza unamwambia, "Baba Kim, karibu kwa chakula," na umesmile. Unasema, "Tuombe." Wakati unaomba unanyenyekea. "Karibu Baba Kim." Wakati Baba Kim ameingia, anakaa chini. Anaona unatupa macho ingine kwanza hiyo. Ile mzuri, alafu ingine smile. Hii, unafikiri chakula itabaki kwa sahani? Haibaki kwa sahani, inateremka tena. Unakaa hapo kidogo, si nikuongezee supu kidogo, inateremka, nikuongezee nini, inateremka. Kwa sababu umetumia rasilimali ambayo Mungu alikupatia vizuri. Ya tatu, uwe msafi. Uwe msafi, mami. Uwe msafi.
Watu wengine wanatengeneza usafi, wanavaa nguo ya 5,000, wanaweza kutengeneza kinywele ya 5,000, halafu wanavaa viatu ya 5,000. Ukiongeza yote ni 50,000. Akitembea 50,000, 50, 50, 50, akitembea tu safari moja. Lakini ukifika kwa kitanda unakuta sijui nguo ingine ya mtoto, sijui ni pamba ingine iko huko kona ile ingine. Ukienda huko nyumba yenyewe ukipeleka tu pua kidogo huko ndani mahali pa kulala, peleka pua tu kidogo, haingii. Lakini akitembea kwa street unafikiri ni mtu. Haha, usafi sio ya watu kuona, inaanzia ndani ya nyumba yako. Mahali utakuta kuna uma, I mean, kuna kijiko huko huko, kuna sahani nyingine huko, alafu kwa hiyo nyumba unakuta sijui ilikandikwa last year part 1 huko. Yaani nani anahitaji hiyo maneno? Angalia chini ya kitanda, ukitaka kuona, ukitaka kujua mke wako ni msafi, angalia chini ya kitanda mzee. Enda ona leo. Nawapatia ruhusa. Mama, ukitaka ujue kama wewe ni msafi, enda ona chini ya kitanda. Uangalie iko nini chini ya kitanda. Kiti imekaa namna hii. Vumbi. Ukishika tu namna hii ni oma direct. Lakini huko juu imewekwa sheet ingine, sijui ingine imewekwa huko juu. Hata hiyo vitu vidogo vidogo iwekwe iwe safi. Kaa smart mami. Huyu mzee hawezi enda mahali. Hawezi kukusumbua. Na kesi inaishanga hapo. Si nimekupatia dose mzuri mzuri. Si umesema amina, sema nisikie. Ameingiza amina hapo, mambo yamekumba. Nilisema ya kwanza uwe mwanaume. Protect your family. Sijui unasikia Kiingereza ama niseme Kikale ndio usikie sasa. Protect your family by all means. Hakikisha ya kwamba familia yako umeiweka mahali salama. Angini mnyana mugule lega. Mi ola tugul olo kole anan mi ung'at. Angini ya biregei biik keluche uto ovyo ovyo. Kiribe anan makiribe? Unaona watu wanapopigana ngumi hivi. Ni mahali gani wana kichwa na wapi? Mke wako ni moyo wako. Protect moyo wako kwa mbinu zote. Na nataka nielekeze tu kwa sauti ya upole. Even from your parents, protect your wife. Sijasema wazazi wako ni maadui wa mke wako. Lakini saa zingine wazazi wanafika mahali wanafikiria huyu ambaye ameolewa, ameolewa na familia. Kila mtu anasema kuja fua nguo yangu. Sijui shemeji mwingine anasema hukupika ugali, sijui nani anakuja. Ni kana kwamba ulioa mke kwa ajili ya watu. Yes, in African culture tunakubaliana ya kwamba mke ni yetu sisi wote. Lakini wakati ya kutenda mema, wacha huyu mke atende mema kwa watu wote. But ikifika mahali kuna mishale inakuja hivi pa pa kwa mke wako, mahali utakuwa ni kwa mke wako ndio upone. Ngikas ng'alekab mama kotibwat kuyo mama ko kosir kwondang'ung. Angini mwae ne mi kiy hapo chemeche sikemwa eng. Komwae kole akoi kobesie ine me. Koeku ng'o me? Eku mama? Eku baba? Eku toek? Ko yo tom koit meet iwe, imeitoi nitoni. Kinome ni. Kwa njia yote utashika huyu na hamna mwingine. Na wacha nikwambie, hawa mama wote wanaelewa ya kwamba nyumba ni kujengwa. Ndugu yangu, hakuna nyumba inasimama pasipo kujengwa. Nyumba inajengwa na vitu vingi. Inajengwa na post, inajengwa na vito, inajengwa na misumari, inajengwa na matope, inajengwa pia na rangi, inajengwa na ceiling, inajengwa mpaka ukiona nyumba unasema, "Hiyo nyumba inapendeza." Haipendezi pasipo kujengwa. You have to commit yourself to protect your family. And the family here in this sense is your wife. Protect your wife at all cost and by all means. Hakuna wakati huyu atakwepa na awachane na mume ambao ameweka yeye ndani ya moyo wake. Hakuna.
Mami chepyoset nemetoi boiyot nekikocham akinye koit orit olin, neingen kole chama kabisa komi orit olin. Chepyoset neingen kole kichama kabisa. Sasa ngamwa, makipchee chomyetab chepyoso ak chepyosok alak. Meche ikas kunoto. Tamwa. Wale wasiosikia Kiswahili nimesema vizuri. Hauwezi kugawa mke, I mean, upendo wa mke na mke mwingine. Hakuna kugawa. Na hakuna kitu ambacho mke anachukia kabisa kuliko kuona kana kwamba mzee wake amekawa upendo wake kwa mwingine. Mami chepyosok chu tugul kole komamwa amen wewe. Meyoni, hakuna mama anakubali mzee atakayekawa upendo kwa mama mwingine. Hakuna. Kwa hivyo ripkei toroket nekitorochi biik alak, iripkei. Melen chame biik tugul torokanato no. Male metoroch sine, lakini ribekei kora. Mama mwingine alienda. I mean, mzee mwingine alienda na akakuta sister yake ambayo wametengana kwa muda mrefu, wakakumbatiana, "Hello, hello, hello, how are you?" Hey, wakasmile, hey. Na mshiriki anafanya nini? Anaangalia. Huyo alikuwa mchungaji, sorry, alikuwa mchungaji. Ehe, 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 ehe. Mshiriki anafanya namna gani? Kidogo wakaenda kwa hoteli, wakaingia ndani ya hoteli, akamwambia, "Itisha chakula. Unajua wametengana kwa muda mrefu. Chenye unataka kukula, fanya namna gani?" So huyu akaitisha kuku, akaitisha na akakula, na yeye yule ndugu yake akaitisha pia, wanazungumza, na mshiriki yako wapi? Pembeni. Mwisho saa 8 wakatoka, sijui alipeana pesa kidogo ya kuchukua sukari nyumbani. Yule mshiriki alikuwa pembeni anaangalia. Lakini akawa wa kwanza kupanda gari, shu, na kukimbia nyumbani. Ti. Oh. Mama, kumbe mzee yako ako na mwingine. Niliona leo, leo, leo. Niliona leo. Akanunulia kuku, akakumpatia hivi, akafanya one, two, three hivi. Ha. Waja yule mama. Unajua hawa ni bingwa kwa hiyo. Wanakuanga bingwa kwa kusikia hiyo maneno, wanakuanga bingwa kidogo. Bahati mbaya mzee hakuja siku hiyo. Pastor sijui aliamua akaenda kazi, akaenda kazi mahali pengine akalala huko nje. The following day, pastor kufika nyumbani, anakuta mama atakula, anafanya nini? Pastor akaangalia, akasema, "Leo mambo kimefanya namna gani? Kimeumana." Walipoingia kwenye bedroom, mzee akasema, "Nitalalaje kwa hii nyumba? Sina uhakika ni nini itafanyika." Hajawahi kuona mke wake akiwa na sura mbaya ya aina hiyo. Just kwa sababu ya nini? Fitina. Fitina siku hizi inaanza kuchochea na kumaliza familia. Mwisho mzee akasema, "Liwe liwalo, wacha nitoboe sasa maneno." Akamwambia mama, "Useme chenye kimekusumbua au utoke kwa hii nyumba. Hatutaishi na mtu wa aina hii, sijawahi ona mtu wa aina hii." Unajua wazee wakati mwingine wanatoanga macho ingine. Si wazee mna macho ingine ya ingine inafichika, iko kwa bedroom inaeleweka na hao wamama peke yao. Akatoa, "Hatuwezi kuishi namna hii." Na huyo mama sasa akaanza kusema, akaona, akasema, "Sasa kumbe tunafikiria watu wanakuanga watu waaminifu, wanakaa watu wengine. Hata sisi hatujanunuliwa kuku na wengine wananunuliwa kuku huko town, sijui nini." Sasa yule mzee aka flashback haraka sana, pap! Akasema, "Oh, umeletewa habari na mama fulani ambaye alikuwa kwa kona fulani wakati tulikuwa tunakula kwa hoteli fulani." Kwa kifupi nataka niseme, be it true or not, iwe ni kweli, na usikie Karo, iwe ni kweli ama siwe kweli, protect your wife, protect your family.
Uwe mtu wa mwisho kuamini fitina, hata iwe ni kweli isiwe ni kweli, uwe mtu wa nini? Wa mwisho. Maandiko yangu yananiambia upendo hufunika maovu mengi. Hata vitu yenye ingetaka kuchochea chochea na kuharibu haribu, upendo inakuja na inafunika pap. Sasa yola kwani wakati mambo yanaharibika, mwaka upendo pa. Mwaka upendo kwa huyu mzee, hii mambo ingine inafanya namna gani? Natoweka. Protect your family. Love your family. Penda familia yako. Tangu sasa na siku zote penda. Na unajua upendo ni nini ya Biblia? Inaitwa unconditional love. Hiyo Kiingereza imesikika kweli? Hawa mama wanaishi kwa neema kwa nyumba yetu. Ngoti makoseshekab chepyosoni momeng'ishei tuwai ndugu yangu. Momeng'ishei. Aya makoseshek 1001. Makiribe chepyoset correction, kiribe chomyet. Chomyet ne korektani, kokorektan, kokorektan, kole ngalelchi mpendwa nenyu. Siku moja mama mwingine alitoroka akaenda kwao, kionge kwa wenywa. So mzee alipoenda kuuliza ni nini kiliharibika, ukweli ni kwamba hakuwa na shida na mzee wake, alikuwa na shida na in-laws. Unajua mi in-laws nyen chebinyoru chekali. Kali bichoto. Au ngimeche ibaule inam chot kobwa oli. Ukitaka kufaulu tu shika in-laws, wale in-laws. Kwanza dada ya huyu shika, weka hapa. Ukitaka kufaulu. Wewe ukifanya vita na hao, wewe ndio utakuwa na alsa. Pana fanya vita na hao, ulikuta wakiwa huko na tena ni damu ya huyu ni nini na umependa huyu. Sasa usiupende huyu pamoja na watu wake. Si kesi inaisha. Sasa unaenda chukia ya nini? Utakuwa na alsa, wewe ndio utapelekwa hospitali sio wao. Sasa hadithi ni kwamba huyu jamaa alipofika huko akamwambia, sema chenye kimekukasirisha mpaka ukatoroka kwangu ukaenda kwenu. Na mzee wa nyumba hiyo alikuwa mwerevu, akasema, mnataka mambo haya yasemwe nikisikia ama msemesane maneno yenu kwanza? So kwa maarifa ya huyu msichana akasema, wacha tuseme yetu kwanza. Mzee akaenda kando, alafu akasemesana. Yule mzee akasema, nimekukosea nini darling? Aki wewe sio huko hujanikosea nini, wewe hujanikosea. Sasa kama sijakukosea, mbona unaniaibisha, unakuja mpaka kweli kwa wazazi hapa? Wacha twende tumalize mambo yetu huko nyumbani. Akasema, tumwambie mzazi tunaenda maliza maneno yetu huko nyumbani. Ingen inge boyot nyokole kamwane kole acha ng'alek choko kapketar eng olin ako kotorokan chito kwo koinywa ak kolya kora. Upendo, wakati upendo umetamalaki katika nyumba, nakwambia ina nguvu. Upendo ukitamalaki katika nyumba na utawale katika nyumba, ina nguvu, ndugu yangu Noah. Karo, nataka nikwambie dawa ya nyumba ni kupendana. Kuna waimbaji wanasema ati mke si mpira ya kujaribu mguu nayo hivi. Upendo ukitamalaki kwa nyumba, hamna nyumba ambayo itakuwa na shida. Mambo haya hata nikisema 1000, utasikia ingine unasema Pastor Malisa. Je, kuna mtu yeyote ambaye ana sababu ya hawa wawili kutounganishwa kwa ndoa takatifu siku ya leo? Ati hakukuja. Lakini ako wapi?
Kachonjo netia.
Kachonjo kasi.
Kasmat sherehe no ajabu.
Ni koketoror Jehova kabisa.
Kweli kweli.
Kararan kabisa.
So sere sere sere.
Akiro Mungu ra.
Ai.
Akiro Jehova.
Sherehe no mano ajabu ne. Kachonjo kabisa. Kochamu na akine lakwet kararan netia. Ana kokerto ano? Koiken no. So kongoi kongoi.
Alen awekchini kongoi Jehova, kikiken betuni nebo kwong'ut, lakini amu kakosulda eng rani kewekchini kongoi Jehova. Kilen kongoi eng Noah amu kakoborwech lapkeiyet ako kakwai kosulda betut nebo rani.
Kakeboiboitu tugul kabisa, ko ki Pambazuko korok, ko kakiboiboitu nebo kwong'ut amu Noah ko part of us. Ako tunashukuru sana, tunashukuru Mungu. Tunashukuru kwa sababu hii sherehe imekuwa sherehe yetu kama Pambazuko na tumefurahia. Mungu aweze kubariki jamii hii na yote, Mungu aweze kubariki. Sisi Pambazuko tumeongezeka leo. Asante, Mungu awabariki.
Napenda kurudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa siku ya leo kwa ndoa ya Kiguta. Surely ndoa imekuwa mzuri, tunafurahia sana. Sisi kama Angaza Church tunasema asante sana kwa wageni wote ambao waliweza kufika, wageni ambao walitoka kule Narok, ambao walitoka kule Mount Elgon. Tunasema asante sana, mmetuletea msichana na tunashukuru. Naombea Mwenyezi Mungu Noah aweze kuwa pamoja naye. Najua Noah ni mkakamavu, na pia tunamwalika awe akuje katika kikundi hii cha Elders, na Mungu aweze kumbariki, ndoa yake izidi kufana, na Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Amen.
Napenda kushukuru Mungu sana kwa umbali yenye ametutoa tangu tupange hii sherehe. Haswa sisi Madari tumeshukuru sana, tumeongezeka, tumepata shemeji. Tunashukuru Mungu sana na tunashukuru kanisa kwa umbali yenye wametutoa. Tunashukuru.
Nashukuru siku ya leo kwa familia ya Mr. and Mrs. Noah. Leo imekuwa nyumba ambayo inaanzishwa. Naombea Mungu aweze kuwabariki na walinde. Noah, nasema ya kwamba Mungu awabariki sana familia hii na walinde ili muendelee kufanyia Mungu kazi. Na zaidi ya yote, Mungu awabariki sana, mpendane hadi Mungu atakaporudi. Na kama sisi familia ya Shadrack, nasema Mungu awabariki sana na pongezi sana. Asante.
Kwa majina ni Nancy Kemboi. Ningependa kushukuru Mungu kwa umbali ambaye ametutoa. Tena tunashukuru kwa siku ya leo, imekuwa siku ya kufaa kwetu, pia kwa bibi na bwana harusi. Tunaambia kwa familia ya Noah waweze kumtegemea Mungu na wasimame kwa maombi. Barikiwe.